Ukitizama kalenda yako itakuonyesha kwamba ni Februari 17 mwaka 2025. Mtazamaji wa Mbayu TV, ni kukaribishe katika YouTube channel yetu, na waksa huu twende tukaangazie kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo. Na ninayo mengi katika mikono yangu hapa. Lipo gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Uhuru, lipo gazeti la Mwana Sports katika upande wa michezo, pamoja na magazeti mengine mengi ambayo nipo nayo hapa katika kiganja changu. Na kabla tujaanza ni kukumbushe tu upo nami David Edward Sanga, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na pia hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, pasi na kusahau kutufuata pale katika ukurasa wetu wa Instagram. Huko pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Na bila kupoteza wakati tuanze kuangazia kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo, na nianze kwa kulikamata gazeti la Mwananchi. Na habari kubwa inasema mwendo wa lala salama bungeni, kamati za bunge za ibana serikali, joto la uchaguzi mkuu 2025 latajwa kuongeza presha ya wabunge kueleza vilio vya wananchi wao. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi, inakwenda mpaka pale katika ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Habari nyingine nasema familia ya Elvis yamwangukia IGP Wambura, ni kwa sababu ya kitu gani? Basi kamata nakala hii ya gazeti Mwananchi uweze kujisomea we mwenyewe kwa uzuri kabisa. Na habari nyingine nasema Aziz Ki Hamisa wafunga mjadala, ni mchezaji wa kikosi cha wananchi Yanga na picha yake inaonekana katika gazeti hili akiwa pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Ni kitu gani kimeweza kufungwa mjadala? Basi kamata gazeti hili uweze kulisoma kwa uzuri kabisa mtazamaji wetu. Habari nyingine nasema nini hatima ya Raila Odinga? Bwana, ni kama swali hilo wananchi wameweza kuuliza leo hii, na kama majibu yapo kwao, basi ukikamata nakala ya gazeti Mwananchi katika siku ya leo hii utaweza kuona ni nini kinaweza kuwa kinaelezwa katika gazeti hili. Na ni achane na gazeti la Mwananchi hivi sasa nilikamate gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa nasema Rais Samia ni tiba ya maendeleo. Majaliwa asema CCM ni chama kinachosema, kinaahidi na kinatekeleza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Tanzania. Habari nyingine nasema Waziri Ndejembi aagiza ukuta uliozidi kigogo uvunjwe, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Tanzania. Habari nyingine nasema TPA yatoa tuzo ya EGA kwa matumizi bora ya TEHAMA. Lakini pia pana habari nasema uchaguzi mkuu 2025 usitugawe, ni Dr. Biteko ameweza kutoa kauli hiyo. Na pia kuna habari inasema Dr. Mpango ashiriki kuaga mwili wa aliyekuwa msaidizi wa ofisi yake Dodoma. Na wakulima wapewa bilioni 347 kutoka NAFRA. Ni hii habari unaipata katika ukurasa huu wa gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na ni achane na gazeti hili hivi sasa ni kamate gazeti jingine, ambapo na hivi sasa nakwenda kulikamata gazeti la Uhuru, ambapo habari kubwa inasema umahiri wa Rais Samia watajwa. Ni umetajwa katika eneo gani? Basi nakala hii ya gazeti la Uhuru siku ya leo hii inaweza ikawa ndiyo sehemu ya kukujuza wewe kinaga ubaga umahiri wa Rais Samia umetajwa sehemu gani? Dr. Mpango, uadilifu wa Mkondo uenziwe. Lakini pia kuna habari inasema wanafunzi 100 walioacha shule wasakwa. Biteko asisitiza Watanzania kuiombea nchi amani. Kuelekea uchaguzi mkuu, wasomi waanika mambo matano. Ni mambo yapi hayo? Ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru siku ya leo hii. Dr. Samia afanikisha upatikanaji wa umeme asilimia 78.4, ni katika gazeti la Uhuru. Mbeto acharuka upinzani Pemba, ripoti Uchunguzi wa wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo kutolewa March, ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Habari hii unaipata kwa uzuri kabisa mtazamaji wetu. Na ninalo gazeti la Zanzibar Leo katika siku ya leo hii ya Jumatatu. Habari kubwa inasema ZMBF imetekeleza ahadi za tamko la Beijing. Mama Mariam ameweza kueleza hiyo, ni katika ukurasa wa 2. Majukwaa ya uwezeshaji wanawake yatapunguza utegemezi, Abeda ameweza kusema hivyo. Zijampu kuimarisha uwazi, ufanisi huduma za mahakama. Waziri wa mambo ya nje wa Djibouti ashinda wenyekiti AU, ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na ni achane na gazeti hili hivi sasa, ni angazie gazeti la Raia Mzalendo tuweze kuona katika gazeti hili siku ya leo hii kuna nini, kuna vipi ambavyo vimeweza kuandikwa katika gazeti hili, tuweze kuona ubora na usanifu wa maandishi ya wahariri katika siku ya leo hii kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Na habari kubwa kwenye gazeti hili inasema kwamba kamati ya Jafo kuchunguza Wachina Kariakoo ya chanja mbuga, ya hoji mamia, ya ahidi kukabidhi ripoti Machi 2. Ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Raia Mzalendo. TPA yatoa tuzo ya EGA kwa matumizi bora ya TEHAMA. Na katika habari picha hapa kuna mkurugenzi wa huduma za TEHAMA wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Abdulatif Minaji akiwa upande wa kulia akiwa anapokea tuzo kutoka kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi na utawala bora, Mheshimiwa George Simbachawene jijini Arusha. Habari hii utaisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Mzalendo siku ya leo hii. Rais Samia mgeni rasmi miaka 20 ya bodi ya mikopo leo hii Dar es Salaam. Na pia kuna habari nasema Dr. Biteko awasihi wa Tanzania kuliombea taifa. Kanda Israeli sulufu, Rais Dr. Samia anastahili mitano tena. Na sasa nilikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nasema Majaliwa, Rais Samia ni tiba ya maendeleo nchini. Anika alivyodhamiria kukamilisha miradi yote ya kimkakati, asema ni kiongozi anayeona kusikiliza matatizo ya watu. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na katika habari picha hapa yupo Rais William Ruto pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo picha hii imeweza kuwekwa katika gazeti hili. Waziri Jafo aanza kwa kasi utekelezaji agizo la Samia, ni katika ukurasa wa 4. Umoja wa Ulaya waziwezesha asasi za kiraia nchini. Na Dr. Biteko aikaribisha India kuwekeza miradi ya umeme hapa nyumbani Tanzania. Afrika asisitiza amani, usalama wa kudumu. CRDB yatangaza kuingia Dubai ikisherehekea miaka 30. Mkutano wa AU UN yatahadharisha kuhusu vita vya kikanda. Ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na hivi sasa ni yapindue magazeti haya, niende nikaangazie taarifa za kimichezo moja kwa moja, na kwa kwanza nianze na gazeti la Mwana Sports, kata kiu ya michezo. Habari kubwa nasema imeisha hiyo. Aziz Ki Hamisa wamaliza utata, ishu ya mama ukweli uko hivi. Unaweza ukaisoma habari hii. Taarifa nyingine nasema tuwapige ngapi, ni katika mechi ya Young Africans na Singida Black Stars ambapo inapigwa siku ya leo hii saa 10 kamili jioni pale katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema kwa mtutu wa bunduki ni story ipo katika gazeti hili. Au bado 4 tu. Namungo dhidi ya Simba saa 12:30 jioni ni katika siku ya Jumatano Februari 19 pale katika dimba la Ruangwa Lindi. Unaweza ukaipata habari hii kwa uzuri kabisa mtizamaji wa Mbayu TV katika siku ya leo hii. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa nyuma, habari kubwa nasema serikali yatoa neno wanaojenga uwanja, ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Aziz Ki Mobeto yametimia. Yanga Singida Black Stars kivumbi siku ya leo hii. Christian Bella afunika sauti za busara. Wajue mastaa wanaosaka kiatu cha dhahabu ligi kuu ya wanawake. Unaweza ukapitia gazeti hili uweze kujua kunani huko kunako ligi ya wanawake.
Na katika gazeti la Zanzibar Leo katika upande wa michezo, habari kubwa inasema makocha Yanga Singida wa chimbana mkwala. Lakini pia Mwana FA ataka uwanja wa AFCON ukamilike kwa wakati, beach soka ni fursa utalii wa michezo Soroga. Ameweza kutoa taarifa hiyo. Na gazeti jingine nalo likamata hivi sasa ni katika gazeti la Za Sports. Habari kubwa nasema Hamdi awatega Singida Black Stars, Aziz Ki arejea kufunga. Ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili utaipata habari hii. Habari nyingine nasema hatimaye Aziz Ki Mobeto afunga ndoa, Feitoto awapa mbinu nyota Azam FC, Simba hesabu kwa Namungo, Makambo aota uwakilishi kimataifa. Ni katika gazeti hili la Za Sports. Na ni kamate gazeti la mwisho katika upande wa michezo, na hili ni gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa wa nyuma. Habari kubwa nasema Yanga Sports Club Singida Black Stars mechi ya kisasi leo, makocha wa chimbana mkwara. Dodoma Jiji waitumia salamu Simba. Ni salamu zipi hizo? Basi kamata gazeti hili uweze kujisomea. Na mtazamaji wa Mbayu TV, mpaka kufikia hapo nami nakuwa sina la ziada. Ni kukumbushe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema.